Karibu sana ewe msikilizaji wetu wa Tuzo Light TV. Na moja kazi yetu sisi wana Tuzo Light TV ni kukuletea historia za watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kwenye maisha in a positive way, ili kukujenga wewe na kujifunza maisha. Pia unaweza ukadevelop a good habit na ukadevelop a hard working by listening the history of different people. Na leo ndani ya Tuzo Light TV nataka nikuelezee kidogo maisha ya muongozaji bora wa filamu Tanzania kwa mwaka 2021 2022. Huu si mwingine, amezaliwa jijini Mbeya huko kwa Wanyakyusa. Ni mwigizaji na mwongozaji wa filamu nguli kabisa ambaye anatamba katika tamthilia ya Jua Kali. Huu si mwingine, kwa majina anaitwa Leah Richard Mwandamseke, ila maarufu kabisa wanamuita Lamata Leah. Huyu pia ni CEO wa kampuni ya Lamata Village ambayo inahusika na uzalishaji na usambazaji wa filamu. Na leo bwana, nataka tumwangalie kihistoria kidogo. Lamata Leah alisoma katika shule ya msingi Ikuti ambapo alianza darasa lake la kwanza mpaka darasa la tano, na baada ya hapo akahamishiwa kumaliza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kalobe ambapo alisoma darasa la sita mpaka darasa la saba, na baada ya hapo akafuzu kuingia katika elimu ya sekondari ambapo alijiunga katika shule ya sekondari Arage, na hapo pia alisoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha pili, na baadaye akahamishiwa katika shule ya sekondari Mwanging'ombe ambapo alisoma kuanzia kidato cha pili mpaka akamaliza elimu yake ya sekondari. Baada ya hapo kidato cha tano na cha sita alisoma katika shule ambayo ilikuwa inaitwa Perfect Vision, na hapo akawa amekamilisha elimu yake. Lamata Leah alianza kama mwigizaji katika kikundi cha sanaa cha Amka ambacho walikuwa wanacheza katika tamthilia ya Ndoano ambayo ilikuwa inaruka kupitia ITV. Huu ulikuwa ni mwaka 2008. Lakini alicheza tu kidogo katika tamthilia hiyo, kwani yeye ndoto zake kubwa zilikuwa ni kuandika script na sio kuwa mwigizaji. Kwa hiyo uigizaji aliona kwake ni kazi ngumu. Na baada ya hapo akaanza kujifunza kuandika miswada ya filamu ambayo kwa jina la Kiingereza tunaita script. Alianza na akaanza kuwashauri waandishi wa script namna ya kuandika, ya kuongezea vitu. Basi na hapo akaanza kueleweka katika kazi yake. Mwaka 2009 alianza rasmi kufanya kazi katika kampuni ya RJ kama meneja wa uzalishaji. Na hapo chini ya kampuni ya RJ ndipo alipoanza kujifunza kazi ya uongozaji. Amewahi kukiri kwamba katika kazi ya uongozaji amewahi kusaidiwa kujifunza kazi hiyo na baadhi ya watu mbalimbali ambao watu hao waliwataja kama Adam Kuambiana, Seles pamoja na Vincent Kigosi, huku akimtaja Vincent Kigosi kama ndiye msaada mkubwa katika yeye kujifunza kazi hiyo ya uongozaji mpaka ule mwaka 2021 2022 amenyakua tuzo ya muongozaji bora wa filamu Tanzania. Lamata Leah anasema kwamba si kazi rahisi mpaka pale alipofika, kwani alipitia vikwazo vingi sana kama mwanamke, na hasa wanawake walikuwa hawaaminiki kwamba wanaweza kufanya kazi ya uongozaji wa filamu, lakini yeye siku zote aliamini kwamba siku moja atafanikiwa na siku moja atakuwa na kampuni yake na atawa inspire wasichana wengine. Amepitia vikwazo vingi sana, na kama wasichana wengine wanavyopitia sasa kutakwa na mabosi zao pale ambapo wanatamani kufanya kazi fulani. Pia yeye alipitia hiyo, lakini anamshukuru Mungu kwamba aliweza kuvivuka vikwazo hivyo. Na huyo ndo Lamata Leah, mwongozaji bora wa filamu mwaka 2021 mwaka 2022. Tuambie kupitia comment, wewe unamkubali Lamata Leah kwa asilimia ngapi? Na je, kwa mwaka 2022 2023 katika tuzo za filamu, je, atachukua tena mwongozaji bora? Basi tuachie comment hapo chini. Na mwisho kabisa, msikilizaji wangu wa Tuzo Light TV, napenda nikuache na msemo ambao unasema birds fly because they think they can, kwamba ndege wanaruka kwa sababu wanafikiri wanaweza kuruka. Na hivyo hivyo nikuambie tu kwamba a man or a woman can succeed if she or he think that success is for him or her, kwamba mtu mwanamume ama mwanamke anaweza kufanikiwa Pale tu ambapo atafikiria kwamba mafanikio yapo kwa ajili yake. Kwa hiyo siku zote utakapoamini kwamba unaweza kufanikiwa, basi utafanikiwa. As if kama msemo unavyosema, birds fly because they think they can. Na wewe unaweza ukafanikiwa kwa sababu unafikiri ama unaamini kwamba mafanikio yapo kwa ajili yako. Hii ni Tuzo Light TV. Kama huja subscribe, subscribe kabisa ili uendelee kutupa nguvu ya kukuachia video mpya ambazo tutaziachia. Mimi ni wako Shaban 2001 Don 21. Mpaka wakati mwingine. Hii ni Tuzo Light TV.